Waliofungwa halali wataokoka.
Mm.
Yaani kama umefungwa kihalali kwa sababu babu yako alitoa sadaka na kutoa maagano, una vifungo vya halali mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaheshimu maagano ya watu, haingilii ovyo.
Mm. Mm. Kweli. Ndio. Ndio. Mm.
Ni mpaka we mwenyewe ushuke mbele za Mungu, mwambie naomba msaada na ninatubu kwa yale aliyoyafanya.
Amen. Mm.
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Bwana ukishatuomba toba, ukishajitenga, Bwana anakupokonya kwenye mikono yao, unatoka kule, anakuingiza kwenye kambi yake, anakuweka chini ya ulinzi wa Mungu, anaachilia malaika wa kuzunguke.
Mm. Ndio. Hakika. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Hata wakituma mabomu gani yanakutana na Mungu, maana amesema uhai wako umefichwa katika Kristo ndani ya Mungu.
Ndio. Hakika. Mm.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa vile vile hao ni watu wa maagano mbalimbali, lakini kuna wachawi hao hujaingia wala hakuna mtu ameapa wala nini wala nini, lakini wanakuonea tu.
Mm. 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 Ndio.
Wachawi wanaapa huko, wanaapa kwamba watakufunga tu, wanafanya viapo vyao kupitia mamlaka zao za kichawi, kwamba kwenye umaskini, kwamba vitu vyako vitaenda, wanakufunga kwenye ulevi, wanakufunga kwenye vitu mbalimbali tu, kwenye matatizo, yaani mtu wa matatizo tu wanakufunga.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Kweli. Ndio. Ndio.
Wamefanya viapo vyao na hivyo viapo vinafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni kwamba utadumu katika kifungo hicho mpaka ije mamlaka itengue, mamlaka iliyo juu ya wachawi, mamlaka zao itengue hicho kitengo, hivyo viapo vyao.
Kabisa. Mm. Amen. Hakika. Mm. Kweli. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Lakini masharti kuzingatiwa.
Amen.
Kwa masharti ni kwamba wewe mwenyewe uwe mwenyewe umeamua kuomba toba, kujitoa kule na kujitenga, kwa sababu mpaka mchawi akuloge nikushike, kuna shirika fulani umefanya kupitia dhambi, dhambi yoyote.
Mm. Kabisa. Kweli. Kweli. Kabisa. Ndio. Mm. Kabisa. Kweli.
Ndio juzi nilipoenda kwenye maombi, Mungu akawa ananionyesha jinsi gani watu wanakamatika.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ana malaika wake wa kumlinda, lakini anapoenda kujiingiza tu kwenye madhambi, malaika anatoka, anaondoka, anaondoka, anakaa pembeni.
Ndio. Mm. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anaweza moja kwa moja akiona wewe ni mtu wa dhambi za mazoea, anaondoka moja kwa moja.
Ndio. Kabisa.
Sasa unakuwa mtu wa kupigwa tu, unakuwa mtu wa kudhulumiwa tu, unakuwa mtu wa kuonewa tu.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Haleluya! Kwa hiyo dhambi zako zitakuingiza katika shimo unatumbukia katika shimo, na alafu kwa ukiendelea huachi kutubu, basi inazuia mkono wa Mungu kuachilia baraka au kuachilia kile ambacho unakiomba.
Amen. Mm. Ndio. Kabisa. Kweli. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mpaka utubu kwa kumaanisha, na leo tutakwenda kutubu kwa kumaanisha.
Kweli. Amen. Amen.
Maana kwamba tumefanya mambo mengi, lakini neno la Mungu linasema, anasema kwamba mimi unatubu kwa wazazi wako kama nilivyosema, uliyofanya ndio maana mimi sitakuongoza, nitakuacha wewe mwenyewe utubu kwa ajili ya madhambi ya mababu zako, maagano walioyafanya, vitu waliovifanya, makafara walioyatoa, madhabahu walioyatengeneza.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Utaenda unakataa, unatubu, unatubu, unakataa, unaambia Bwana najitoa kuanzia leo na nimekosea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajitenga na dhuluma, kama walikuwa wadhulumaji, kama walikuwa nini, unayakataa.
Mm. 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 Kabisa.
Na Bwana katika Isaya 44:21 anasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito.
Mm. Ndio. Amen.
Kwa sababu ukiwa na makosa mengi unakuwa uko katika wingu zito la matatizo.
Ndio. Kabisa.
Au saa nyingine, unajua saa nyingine ni kuonewa.
Kabisa. Ndio.
Kuna kuonewa, kuna kujitumbukiza mwenyewe.
Ndio.
Sasa haijalishi, unaingizwa kwenye wingu zito, kwa sababu umeonewa, sio wewe ulivyofanya, amefanya mtu anayekuhusu.
Mm. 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 Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo unajiingiza katika, umeingizwa katika matatizo.
Amen.
Kwa
Kabisa.